Vyama vya upinzani nchini humo vya ACT Wazalendo na Chadema tayari vimeidhinisha wagombea wake wa urais. Mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe ataipeperusha bendera ya chama hicho, huku Tundu Lissu akichaguliwa kuiwakilisha Chadema katika uchaguzi mkuu wa Tanzania Oktoba 28. Je, upinzani utakuwa na nafasi gani katika uchaguzi mkuu huo? Swali hilo nimemuuliza mchambuzi wa siasa za Tanzania Marcel Hamduni.
Moja kwamba upinzani katika nchi yetu nafasi yake inatokana kwanza na hali halisi ya kisiasa katika taifa kwa miaka 5 iliyopita, kwa sababu julikane na ifahamike wazi kwamba kulikuwa na ugumu wa kufanya mikutano, kuendesha shughuli nyingine za kisiasa kutokana na amri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wakati ule kwamba uchaguzi ulikuwa umekwisha na watu walitakiwa kushughulika na mambo mengine na si masuala ya siasa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine akawa amezuia mikutano ya kisiasa kufanyika na shughuli nyingine za wazi kufanyika, ile shughuli za ndani. Kwa hiyo nafasi ya upinzani inapata ukinzani kutokana na kwamba shughuli nyingi hazikupata kufanyika za kisiasa, za upinzani. Lakini upinzani una nafasi ya kufanya kazi kubwa sana, kufanya vizuri sana katika uchaguzi huu kutokana na kwamba watu wamefungiwa muda mrefu, watu hawakupata kusikia lolote kutoka upinzani ila machache. Watu wamekuwa na hamu sana ya kuwasikiliza wapinzani na nje ya serikali. Kwa hiyo huenda mikutano yao ikahudhuriwa na watu wengi sana ili kutaka kujua mapya.
Iwapo kutatokea uwezekano wa vyama vya upinzani kuungana, unadhani ni nani kati ya Bernard Membe na Tundu Lissu anafaa kumwachia mwenzake?
Bila shaka Tundu Lissu angetakiwa kuachiwa na Bernard Membe kwa sababu Tundu Lissu watu wako sympathetic naye, yani wana ile huruma ambayo inatokana na jinsi alivyoumizwa, kwamba wangetaka kumuona, wangetaka kumsikiliza na wengine kumpa hata kura za huruma kutokana na kile kilichompata, kwa sababu katika hali ya kawaida Watanzania hawako na tabia hii na waijui siasa ya kuumizana. Kwa hiyo waliona kwamba ni jambo ambalo kama kaonewa hivi na kadhalika. Lakini pia uwezo wa ujenzi wa hoja wa Lissu ni mkubwa zaidi pengine kuliko wa Bwana Membe. Lakini tatu, Lissu amedumu katika upinzani na amekuwemo muda mwingi na pengine hafanyi mashaka makubwa kwa watu wapiga kura kuliko alivyo Membe, kwa sababu bado kwa Membe watu wanamkumbuka Lowassa kwamba pengine huenda naye akabadilika, huenda kaja kwa sababu fulani, huenda katumwa au kaja mwenyewe, lakini pia hakujapata kuwa maarufu sana katika masuala ya katika uwanja wa siasa. Amekuwa ni mtu yupo ndio ndani ya CCM, amekuwa ni mahiri sana katika masuala ya diplomasia, lakini siasa za ndani hakuwa mbora zaidi. Ila tu upande mmoja ni kwamba uwezekano wenyewe wa kuungana ndio ngoma nzito, lakini kimsingi kama wangeungana, nafikiri bila shaka Membe angemwachia Tundu Lissu.
Vyama hivyo viwili kwa mtazamo wao vimewachagua Bernard Membe na Tundu Lissu, kila chama kikiamini kuwa mgombea wake ndiye mwenye nafasi kubwa ya kuibuka mshindi. Wafuasi wa vyama hivyo watapokea vipi uamuzi iwapo mgombea mmoja ataamua kumwachia mwingine?
Imetokea kwamba watu wanawaamini sana viongozi wao kwa ujumla. Japokuwa sasa hivi watu wamejajaruka, wameanza kuona mambo tofauti, hasa wanachama. Lakini katika hili ACT ndio walikuwa hawana cha kupoteza, kwa sababu wao ni chama bado kidogo na wangepata pengine umaarufu kupitia kwa Chadema na kadhalika. Lakini watu wa Chadema kama ingetokea wao ndo pengine wanalazimika kumwachia ACT, bila shaka ingekuwa mbinde, wanachama wake wangechanana, wasingekubali, na hakika pengine kungesababika nini, kungepatikana mgawanyiko mkubwa sana baina na kati ya wanachama na viongozi wa Chadema, na pengine kuzuka hata ugomvi, kwa sababu ni jambo ambalo lingekuwa limewatenga wanachama katika maamuzi makubwa kama hayo.
Ni mchambuzi wa siasa za Tanzania Marcel Hamduni, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Na tukisalia huko huko Tanzania, ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Tanzania John Magufuli mapema leo amechukua fomu ya kuwania muhula wa pili kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, akiahidi kuendesha kampeni za kistaarabu kuelekea uchaguzi huo wa mwezi Oktoba. Mwenzetu Hawa Bihoga ana taarifa zaidi akiwa mjini Dar es Salaam.
Majira ya saa 3:40 kwa saa za Afrika Mashariki, mgombea aliyeteuliwa na chama tawala CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli akiwa ameambatana na mgombea mwenza ambaye pia ni makamu wa Rais Samia Suluhu na viongozi wengine wa chama, aliwasili katika jengo jipya la Tume ya Taifa ya Uchaguzi mjini Dodoma kwa ajili ya kuchukua fomu ya urais. Akimkabidhi fomu hiyo iliyolipiwa kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 1, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amesema mkoba wa fomu umesheheni nyaraka kadhaa ambazo mgombea huyo atalazimika kuzijaza, ikiwemo kupata wadhamini wasiopungua 200 kutoka mikoa 10 ikiwemo miwili ya Zanzibar, huku idadi jumla ya wadhamini wanaohitajika kwa mujibu wa sheria ikiwa ni 2000.
Mkoba huo unao fomu za uteuzi, fomu namba 10, zipo vile vile nakala 8 za fomu ya kuheshimu kutekeleza maadili ya uchaguzi za mwaka huu, fomu namba 10, na pia kuna vijitabu vya maelezo mbalimbali, lakini muhimu zaidi ni kajitabu kama maadili ya uchaguzi wa mwaka huu.
Punde baada ya kumaliza zoezi hilo la kisheria na kidemokrasia, mgombea huyo alianza safari ya kuelekea katika ofisi ya makao makuu ya chama chake ambacho huko mbali na mambo mengine yalipatikana haya. Akitumia zaidi ya dakika 30 kuzungumza na wanachama wa CCM, Rais Magufuli amesema anawiwa kugombea kwa mara nyingine ili aweze kuendeleza miradi ya maendeleo iliyokuwa ikitekelezwa na serikali yake pamoja na kutekeleza ilani ya chama chake na kusisitiza kufanyika kampeni za kistaarabu na zinazozingatia sheria na taratibu za uchaguzi taifa lililojiwekea. Aliongeza.
Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua, wengine watakuja kuvitumia vibaya. Ndiyo maana ndugu zangu nimeamua kuchukua fomu.
Katibu mkuu wa chama hicho kilicho na wanachama zaidi ya milioni 15, Bashiru Ally amesema CCM kimemchagua Magufuli kwa sababu amekuwa ni mwadilifu na mnyenyekevu linapokuja suala la kuhudumia umma. Aliongeza.
Chama chetu kimekuteua kwa sababu ya sifa zako na uwezo wako wa kuongoza, utii wako na msimamo wako kuhusu maslahi ya taifa letu.
Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Na hivi sasa ni zamu ya kufahamu mengi yaliyopata nafasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jacob Safari, uwanjani wako.
Asante sana Babu. Leo hii tuanzie nchini Tanzania ambapo kuna hashtag vijana kwanza inayovuma sana huko. Vijana wamejitokeza na kuingia kwenye mitandao wakilalamikia jinsi wanasiasa wanavyowatelekeza kila mara licha ya kuwatumia kufika katika nafasi zao. Ila sasa hivi baadhi ya vijana huko Tanzania wanasema hawatomsikiliza mwanasiasa yeyote ambaye hatawapa vijana kipaumbele. Sasa kwenye mtandao wa Twitter kuna huyu anajiita Valerian, yeye ameandika na kuwataka vijana wenzake wanapotoa maoni yao wajibu wakitumia hashtag vijana kwanza. Kwa hiyo anauliza kwanza, nini mustakabali wa vijana katika Tanzania hii? Pili, sera ya vijana ya taifa sambamba na uchaguzi ni ipi? Alafu tatu, nini kifanyike kuwainua vijana walio na mawazo ya kibiashara yanayoweza kuwainua vijana wenzake? Mwingine aliyezungumzia hashtag hiyo ni huyu anayejiita Skills of Me, na yeye ameandika sisi kama vijana tunasema vijana kwanza, wagombea ambao hawatokuja na namna ya kututoa katika ukosefu wa ajira, hakika tutawapinga bila kujali anatokea chama gani. Kipaumbele cha kwanza ni vijana kwanza. Kwa hiyo wanasiasa Tanzania wasikie, vijana wameamua safari hii. Babu, sijui muda unasemaje hapo?
Naam, Jacob Safari, asante sana. Bila shaka tutakupatia nafasi tena katika matangazo yetu ya jioni.
Asante.
Heshima kitu cha bure bwana.